Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba na Yanga baada ya kuweza kuahirishwa. Taarifa rasmi imeweza kutolewa na bodi ya ligi. Sasa maoni mbalimbali ya wadau na comment zimekuwa zikitawala zaidi kwenye mechi hiyo leo. Sasa twende tukafahamu wadau wamekomenti nini kuhusiana na hiyo posti au hiyo information ambayo imeweza kutolewa kwa siku ya leo kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Sasa huyu anaitwa Tyvin James akwambia makosa wanayofanyaga Simba na Yanga yamekuwa yanafanywa na timu nyingi kama Gelgodi, yangekuwa yanafanywa na Kengodi Pamba mngesikia timu imeshushwa daraja. Haya matukio yanaonyesha mpira wa Bongo unahitaji uongozi wenye power kuliko timu za Kariakoo, ila hamna uongozi ambao upo juu ya hizi timu mbili. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hii issue ambayo imeweza kuzungumzwa? Tunafahamu hapa kwenye comment. Huyu anakuambia sawa, ila tushasema hatuendi uwanjani basi hatuchezi. Huyu anakuambia una kosa la kusema makosa yanayofanywa na Yanga na Simba, sema makosa yanayofanywa na Simba, hasa Yanga kakosea nini? Huyu anasema tunaosema big yes to like hapa, hii nchi sio tu kwenye mpira, mpaka kwenye siasa iko hivyo. Huyu anakuambia ukibalance andika aliyekosea jana moja kwa moja, usimtaje timu za kubalance. Usitaje timu kwa kubalance, pia kwa kubalansi. Kwa hiyo ikifika saa 1 jioni tuangalie mpira au tulale zetu. Huyu anakuambia Simba wanatia mpira maneno sana. Huyu anakuambia ukweli hatujafanya mazoezi, lakini ningeomba tukacheze mechi BDs tuonyeshe ukubwa wetu. Hii mechi kuahirishwa inauma sana, watu wamesafiri kutoka mbali, tuwahurumie hao nao. Huyu anakuambia ili tuweke ushabiki wa timu yetu pembeni, tuweke ukweli. Mazoezi ya siku moja sio yalikuwa yanatufanya tushinde mechi dhidi ya Yanga. Inawezekana kuna nenepesha mbuzi siku ya mnada, alafu sisi mashabiki ndio tunadidimiza timu yetu kwa kushabikia ujinga. Ndio maana kila siku wanasusa, wanajua tutasupport. Hebu tuweni serious siku moja na sisi tuwasusie wanao waone kwamba tuko serious. Ngambia Yanga na Simba wanaharibu sana mpira wa Bongo, hasa Yanga hawajui wanachokifanya. Ngambia Afrika nzima ni kawaida sana, sema sisi hatuna kawaida ya kuangalia dabi nyingine Afrika. Huyu anakuambia hata angekuwepo yeye singekuwepo juu ya hizi timu. Sasa kwa upande wako maoni yako ni yapi? Tukutane kwenye sehemu ya